Yes, kwenye red carpet ya Lizzy Lee, moja kati ya mastaa ambao pia wamehudhuria leo ni pamoja na mwigizaji maarufu Duma mwenyewe. Inakuwaje mzee?
Namshukuru Mungu mzee.
Uko poa?
Niko vizuri.
Naambiwa kwamba mmoja kati ya watu ambao pia akialikwa kwenye event anatumia wiki nzima kujiandaa. Duma. Ni la kweli?
Na kawaida of course unajua ukishakuwa mtu maarufu watu wanatakiwa uzingatie sana muonekano wako kwa sababu unapoonekana pale hujui utakutana nani, hujui utakutana na dili gani, unajua eh? Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa uwe makini sana kwenye muonekano wako. Ukivaa tu valuvalu au nyengu nyengu utajichekesha tu walimwengu. Yeah.
Unaichukuliaje ile umeenda kwenye event unakutana na mastaa wenzako afu una majina makubwa hajapendeza?
Hata kama mwenyewe kajipotezea upepo tu. Na ni kuto kujitambua. Lakini kama wajitambua, kupendeza ni jambo muhimu sana unapoalikwa na event. Na ukihisi una nguo ya kuvaa kali au hutopendeza, kausha, usije tu kwenye event. Kwa sababu unajicholesha. Unajua sometimes hata muonekano unashusha thamani ya msanii pia. Yeah, so vitu kama hivyo.
Hii ndio ilipelekea Duma kufungua duka la nguo kwa sababu Duma anapenda kuvaa.
Kwanza hiyo ni ndoto yangu. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa na duka la nguo kabla ya kuwa mwigizaji. Lakini kutokana na ubize wa kazi na hapa na pale, lakini pia kutokana na majukumu yalikuwa mengi sana. Tulikuwa na vitu vingi havijakaa sawa. Tulikuwa na ofisi, haikuwa haijakaa sawa, ilikuwa na vitu vingine vya hapa na pale, lakini ilipofikia hatua ya kupata muda wa kufungua duka, inabidi tufungue duka, lakini pia sio kwa ajili ya Duma peke yake, kwa ajili ya watu wote. Waandishi wengi mnapendeza pale, alafu bei rahisi na vitu vikali. Yeah.
Moja kati ya comment ambazo nakutana nazo sasa hivi kwa mashabiki ni kwamba mashabiki wakiwa wamedai kwamba hamwapelekei kazi zenu sana kwenye kule sokoni. Asilimia kubwa masaa mmebase sana na matukio, tukio ndio lina trend kuliko kazi zenu.
Yeah.
Hizi unazichukuliaje?
Mimi niko tofauti na watu wengine. Mi Duma nasimama kama kampuni, na Duma OG, na Duma TV, na Duma Film. So right now Duma Film tumeingia mkataba na East Africa TV. Filamu zetu zinaonekana kila siku ya Jumatano na Jumapili saa 3 kamili. Ni filamu za Duma only kutoka kampuni ya Duma. Kwa hiyo unamwona Duma na wasanii wengine, lakini kampuni ambayo imeproduce hizo filamu ni Duma Film. Kwa hiyo tumetafuta njia rahisi ya watu kuweza kuona kazi zetu. Yeah, kwa hiyo kwa Duma nimejipanga, niko vizuri of course. Yes.
Sawa, nataka kusikia kuhusiana na clip ambayo nimeiona inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Clip ambayo inakuonyesha like kama umelala kwenye godoro, alafu godoro lile limechanika sana, godoro ambalo pia halieleweki. Ni nini ile?
Wapi huko?
Kwenye Instagram, alafu umevalia suti yako safi kabisa, una godoro moja limechanika unalalia pale chini.
No, of course kwa tulikuwa tunafanya kazi, lakini pia mara nyingi tunaonekana, wanaonaga tu kazi tunayofanya, hawaonagi ugumu ambao tunaupata. Umeona kuna sehemu nilikuwa najirusha, nilikuwa kwenye lami, lakini lazima kuwa ni lazima niwekee godoro pale, ilikuwa ugomvi. Nikamwambia sasa kujirusha nitachafuka, nitaumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema nichukue godoro ambalo liko simple, sio jipya, ili iweze likiruka liwe na uhalisia. Lakini baadaye nadhani kuna clip niliposti ambayo nimetoka kwenye godoro nipo chini. Kwa hiyo manake kuna vitu vikubwa na vizuri vinakuja kutoka kwa Duma. Na of course nilikuwa busy na duka na mambo mengine hapa na pale, lakini right now I'm back again. Kwa hiyo tuna vitu vikubwa ambavyo Duma vinakuja kutoka kwa Duma. Nadhani unataka kufuatilia page zangu Instagram, unaona kabisa every day nipo location. Yes.
Kwa hiyo ni movie ambayo inakuja, sio?
Ni movie series. Kwa hiyo mimi na shoot movie na shoot na series every day. Niko busy. Yes.
Ilikupa challenge gani ile? Umependeza, umeng'aa, alafu inakuonyesha umelala kwenye godoro ama barabarani, kukutana challenge yoyote ambayo pia umekutana nayo wakati mnashoot ile scene?
Kwanza barabarani tumeshutia Sinza pale Johannesburg. Alikuwa changamoto ya kubwa kwa watu kuzuia magari, lakini wengine walikuwa wakorofi, bodaboda hapa na pale. Lakini kwa zaidi niliumia, lakini kwa sababu unafanya kazi ambayo unaipenda ikawa easy tu. Baada ya pale nikapelekwa hospitali na nikawa niko poa kabisa. Yes.
Una vitu vingi sana ambavyo unavifanya Duma. Last time nakumbuka ulianza kufanya mziki, ulitoa ngoma moja tu alafu ikawa kimya. Ilikuwaje ile?
Nakuja na EP kama Lizi.
Acha.
So waambie mashabiki Duma right now kabla mwaka hujaisha au mwanzoni mwa mwaka anakuja na EP. Ya tushafanya ngoma nchi tatu. South Africa, Uganda na Kenya na Bongo pia. Kwa hiyo nakuja na EP very soon. Kama sio mwaka huu, mwaka kesho. Kwa sababu na ratiba za hapa za kusafiri nje ya nchi, tunasikilizia mambo fulani yakae sawa. Kama nitasafiri, nitaachia mwaka kesho. Kama sitasafiri nitaachia mwaka huu. Kwa hiyo na EP very soon nakuja. Yes, of course.
Bana, hapa katikati kumetokea maligi fulani ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni mtu wa karibu wa Alikiba na Imani, sio eh? Mara nyingi nakuona naye.
No, mimi ni msanii wa watu wote. Kwanza mimi ni miongoni mwa wasanii ambao najitambua, najua nini ninachofanya, najua nini ambacho nataka. Lakini pia sijui kesho yangu. Mimi sina timu na sihitaji timu, mimi mwenyewe timu tosha. Kwa hiyo sihitaji timu ya mtu yeyote. Alikiba mshikaji wangu, Diamond kuna kazi nafanya, Alikiba kuna kazi nafanya. Sio mimi Harmonize, watu wote.
Kwa mimi sio msanii ambaye napelekeshwa, yani kuwa ni bendera niende huku, si mshabiki huku. Ndio maana machawa wote naona makuku. Makuku basi.
Sitaki uniambie kwamba hata Shilole na wewe sio mshikaji wako.
No, of course mimi sio timu. Yaani mambo ya utimu au ukiona watu wanagombana nakaga kimya sana. Kwa sababu unaweza ukaingilia ukawa upande fulani alafu watu wakielewana unazalilika mzee mwenzangu. So mimi nikionaga watu wanagombana nakaa cool. Napenda sana peace kama mnichunguza. Kwa hiyo watu wakigombana mimi nakaa pembeni. Wakielewana maisha yaendelee, wasipoelewana mimi naendelea na watu wengine. Lakini endapo wewe kugombana na huyu na huyu kugombana naye, mimi nitaongea nao kama kawaida na maisha fanya nini? Yanaendelea. Lakini mimi sio mtu ambaye napenda kuwa upande fulani, no. Mimi niko neutral milele. Yaani mimi sio mtu ambaye msanii anapelekeshwa njoo huku njoo huku. Ni posti mimi usimposti. Usisubutu kuniambia utakula mitusi hiyo. Tena kumtafuta babako alipo.
The red carpet ya Lizzy Lee leo tunazindua EP yake kwa mara ya kwanza. Inakuwaje?
Safi.
How do you feel this night?
I feel good.
Okay, tuambie furaha yako kuhusiana na usiku wa leo. Najua utakuwa na furaha ya kutosha na uzinduzi wa EP kwa mara ya kwanza, maandalizi yalikuwaje mpaka leo tunaizindua kwa mara ya kwanza?
Kwanza niseme najisikia furaha sana kwa sababu sina muda mrefu sana kwenye mziki, lakini at least nimeweza kufikia hatua ambayo wengi bado hawajafika. Ya, na maandalizi yake yalichukua muda kidogo. Kama unakumbuka, nilishawahi kuambia kwamba nina nyimbo nyingi sana. Ya, kwa hiyo ilikuwa ina kazi ya kuchagua ya kwamba ipi ambayo tuingize kwenye EP, ipi tuiache, lakini tunashukuru nadhani machaguo tuliyofanya ni sahihi.
Okay.
Yeah.
So far tuambie kuhusiana na challenge ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa EP yako, labda kuna challenge zozote ambazo ulikutana nazo, kukutana na management na vitu kama hivyo.
Challenge ambayo nimekutana nayo, labda niseme kwanza kubwa kwenye kuchagua nyimbo, lakini pia challenge nyingine ambayo nimekutana nayo, kulikuwa na muda mdogo sana kwa ajili ya maandalizi ya EP. Alafu yani nilipata shida, ile maandalizi yalikuwa ni mengi alafu kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa najiuliza hivi kweli hiyo siku itafika, yani nitaweza kuhudhuria kwa wakati au nitaweza kufanya vitu vyote kwa wakati ya.
Okay, sawa. Pengine labda kuna EP zimetoka nyingi sana unajua mwaka huu 2021. I think umefuatilia vizuri kama msanii. Labda kwa mtu ambaye pia anakutizama sasa hivi, utofauti wa EP ambazo tayari zilishatoka na EP yako ni ukoje?
Kwanza niseme EP yangu ina nyimbo kali. Ya, kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kushindanisha EP yangu na EP nyingine, siwezi kusema nyingine mbaya, lakini EP yangu mimi ina utofauti kwa sababu kuna ufundi mwingi na sikufanya EP kama kutupa nyimbo. No, nimefanya kitu kikubwa sana ndani ya EP yangu. Yeah.
Sawa. By the way, najua kuna test ya mziki ya aina tofauti tofauti. Labda kuna production za maproducer tofauti tofauti kwenye EP yako au production imefanyika studio moja tu?
Kwanza niseme kuna Liza mule ndani, kuna nyingine imepita kwa Moko, nadhani beat imetoka kwa Moko. Kuna Barnaba mwenyewe amefanya, pia kuna Ghost the Baddest ambaye ni producer wetu. Yeah.
Na vipi kwa upande mzima wa ushirikiano kwa kwenye EP yako? Kuna wadada zaidi ama kuna mabraza zaidi? Na labda msanii gani na gani yupo kwenye EP?
EP yangu ina mabrother sana sana, yani amini makaka. Wadada ni mama yangu tu ndio ambaye nimefanya naye, yaani amewakilisha wanawake wengine pia. Yeah.
Title ya EP The Ngoni, The Voice of Ngoni.
The Voice of Ngoni Queen. Yeah.
Title ya EP ni idea ya kwako au management, na kwa nini umeamua kuipa jina hilo?
Kwanza niseme nimeizungumzia sauti ya mtoto wa Kingoni, si ndio? Ya Malkia wa Kingoni. Yaani I mean hapo nimetofautisha ya kwamba kuna watu wengi wanaimba, lakini pia kuna Lizzy Lee ambaye ni Malkia wa Kingoni. Kwa hiyo na sauti ya kipekee yangu. Yeah.
Okay, hongera sana. Lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho pia unatakiwa ujivunie sana. Msanii mchanga unaanza this time around unakuja na EP. Tuzungumzie kuhusiana na plani za mwaka 2022 ambapo najua tupo mwishoni mwishoni mwa mwaka na wewe mwaka hujataka kumaliza vibaya, umekuja na unamaliza na EP. Labda tuambie kuhusiana na plani za mwakani zikoje?
Plani zilizopo ni nzuri. Kwa hiyo watu wajiandae, na maana kabla inaweza ikawa nimetoa EP lakini mwakani nikafanya kitu kikubwa zaidi ya EP. Kwa watu wajiandae tu, wajue kwamba Lizzy amejipanga vizuri na mwakani atakuja vizuri zaidi ya mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Ushikaji wako na mastaa wengine ambao wapo tayari kwenye piki za juu, watu kama wakina Maua Sama, wakina Zuchu, wakina Nandy, una share nao labda kama hivi ambavyo pia unatoa EP leo?
Hapana.
Kwa nini sasa?
No, hatuna ukaribu. Inawezekana ikawa kwa sababu labda Lizzy sio msanii wa kujichanganya. Hiyo pia inaweza ikawa sababu. Mimi kama mimi, yeye ni sio mtu wa kutoka, sio mtu wa show off, sio mtu wa bata. Yaani ni Lizzy kama Lizzy, ni msanii.
Unapata comment yoyote labda kupitia career yako ya muziki wa wasanii wengine wakubwa ambao tayari waishakuwa wakubwa?
Yeah, nazipata na napata comments nzuri. Yeah.
Kwa mfano nani, msanii gani ambaye pia anakupa comment?
Kwanza niseme Barnaba. Barnaba kwa mujibu, yani Barnaba nadhani kuna sehemu alishawahi kuniona naimba. Kwa hiyo hata alivyokuja kufanya collab baadaye akasema kwamba kuna sehemu nilishawahi kumuona na nikaelewa kwamba ni mtu ambaye ana kipaji. Yeah.
Unapata support ya wasanii wenzako wa kike wowote labda?
Kwa upande wa wasanii wa kike hapana, nisiwe muongo. Ila kwa upande wa wasanii wa kiume at least naona kuna support kidogo. Yaani naona kwamba hawa wana ukaribu wa, yani na Lizo wanaweza kumsupport kitu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.